Mtazamaji, bado tukeli na mazungumzo hapa na Bwana John Kioli, vile vile Bi Emily Ouko, vile vile Bi Elizabeth na pia Bwana Stephen Wambui. Wambua ni radhi. Bwana Stephen, katika mashirika mengi yamejitwika majukumu na hapa nchini ukiangalia tuna mashirika mengi tu sana ambayo majukumu yao yanawiana na mtazamo wenu wa kuweza kuhifadhi mazingira na kadhalika. Unahisi kwamba haya mashirika yanasaidia saa nyingine ama pengine mengine yamesababisha vikwazo ambavyo vimepelekea uharibifu ama uhifadhi wa mazingira hapa nchini? Na kama mngependa kama shirika yaweze kuwajibika zaidi,
Asante sana. Asante sana Bwana Nimrod. Kabla sijakuja kwa hilo swali, ningependa kuongezea vile Bwana Koli alikuwa amesema hapo mbeleni kuhusu maneno ya hizi mifuko ya plastiki na vifaa za plastiki. Ukiangalia ni kwamba sasa ni miaka 6 tangu serikali ya Kenya ipige marufuku, lakini bado tunang'ang'ana kama nchi kuhakikisha kwamba hakuna utumiaji wa hizi mifuko.
ipige marufuku.
Na ukweli ni kwamba hizo miaka 6 tumepata mifuko mbadala. Siku hizi ukienda kwa kila duka utapata hizo mifuko. Ukienda kwa butchery wako na mifuko ya kufungia nyama. Ukienda kwa kila aina yoyote. Kwa hivyo tunasema hakuna sekta ambayo haina mbadala, mifuko mbadala ama vifaa badala ya plastiki. Na ile tunafanya kama shirika la NEMA, tunaendelea kuhimiza wananchi na kuelimisha kila wakati ndio tuweze kuachana na hizi utumizi za mifuko na vifaa za plastiki. Na tuko na sheria hizo, ni miaka 6 na bado kuna wengine ambao wanazitumia. Shirika la NEMA lingependa kusema kwamba tuko na sheria ambayo tutaendelea kuenforce, na ni mzuri wananchi wajue kwamba hii sheria ni kali sana. Ukishikwa na serikali ukitumia hizi mifuko utapelekwa kotini, na ukipelekwa kotini utatozwa faini ambayo haiko chini ya milioni 2 mpaka milioni 4, ama ufungwe miezi 24 mpaka miezi 48. Kwa hivyo tungependa kuhimiza wananchi tuache kutumia mifuko plastiki. Kama serikali hii tulikubaliana, iko na madhara kwa ng'ombe zetu, iko na madhara kwa wanyama wetu, iko kwa madhara kwa mito zetu. Ukienda Indian Ocean wakati huo ulikuwa unapata imejaa machupa ya plastiki. Na kwa hivyo kama serikali tunasema tushirikiane pamoja ndio tuepuke ili janga la plastiki ambayo hata dunia mzima imerealize kwamba hii ni janga kubwa sana. Na ndio sababu mwaka huu the United Nations last year wakiwa na mkutano walisema ni mzuri mwaka huu hii celebration ya World Environment Day ikuwe ni kuhusu solutions to plastic pollution.
Vyema kabisa Bwana Wambua, lakini kipi kifanyike ama itachukua muda gani ama kitu gani kuweza kupiga marufuku matumizi ya plastiki ya aina yoyote tu, isiwe ni mifuko tu? Ikiwa sasa hivi bado tunazungumzia chupa kwenye uharibifu wake pengine katika maziwa, katika mito au hata katika bahari na pia katika michanga yetu ambayo tunaitumia kupanda lishe na nyingine zinatumika kama lishe kwa mifugo. Itachukua nini kuweza kuondoa plastiki kabisa?
Asante sana. Hiyo ni changamoto si Kenya peke yake na si Afrika, ni globally. Na ndio sababu mwaka jana katika ule mkutano wa United Nations iliangaziwa kwa umakini sana, na United Nations Assembly ikakuwa na azimio ama resolutions kwamba ni lazima sasa tukue na chombo cha sheria ambacho by 2024 tutakuwa na njia mwafaka ambayo imeangaliwa ndio itatatua shida ya maneno ya plastiki duniani mzima. Na hiyo imeanza kazi, manake December last year kulikuwa na mkutano wa kwanza wa Intergovernmental Negotiating Committee walikutana. Last week pia wamekutana ndio waangalie kwa undani na kwa makini sana ni njia gani itatumika ndio tuweze kuondoa utumizi wa plastiki katika dunia mzima. Kwa hivyo by 2024 tutakuwa na suluhu.
Hatua zitakuwa zimepigwa.
Yes.
Asante sana Bwana Wambua. Nimebakia na dakika chache, lakini nataka niwape nafasi nyote muweze kuchangia maoni yenu ya mwisho, lakini kwa kuuliza swali hili kwamba Siku ya mazingira duniani na hasa hapa nchini, utakuta mara nyingi kipaumbele kimepewa katika kupanda miche ama miti. Sasa mtu akafikiria pengine kupanda miti peke yake ndio kulinda mazingira. Hatua zipi zingine zinaweza kuchukuliwa katika siku kama hii ndio hamasa ikatolewa zaidi? Naamini kama watu sasa hivi wangekuwa wamejumuika katika bahari, katika ziwa, katika mito kuweza kukusanya plastiki ingekuwa rahisi, lakini utakuta kuna wale wanaoiona kwamba ni kazi chafu. Kwa hivyo rahisi inakuwa kupanda miche. Bwana Kioli,
Asante. Nchi yetu ilikubaliana katika ile mikakati ya COP27 ambayo iliisha mwaka uliopita na zile zingine za COP25, COP 15, lakini jambo ambalo lilitokea ni kuwa Kenya lazima ikate 32% ya mvuke wa carbon dioxide by 2030. Inamaanisha sio miti peke yake. Inamaanisha tuanze kutumia kawi mbadala. Kama vile 80% ya wananchi wa Kenya wanatumia kuni ama makaa. Kwa hivyo lazima tujue ni vipi tutaanza kutumia kama gesi ambayo ni safi kidogo, sio sawa kabisa lakini ni safi kidogo, na tuanze kutumia kama biogas ambayo ni endelevu na njia zingine. Mheshimiwa Rais mwenyewe ameamrisha kabineti yake wasitumie makaratasi kuandika. Tunataka uongozi kama huo ambao tunaweza sema kuanzia leo hakuna hili, hakuna kutumia vikombe vya plastiki, hakuna kutumia water bottles kwa mikutano. Tunataka uongozi. Tunataka wale ambao wanatengeneza plastiki wao wanaweza kuchukua na kuturudishia pesa kidogo kama shilingi 2 kwa kila plastiki.
iwe ishara.
Tunataka wale ambao wanatengeneza wachukue jukumu ili plastiki ziishi Kenya.
Asante sana. Kauli yako ya mwisho Bi Emily.
Naam, napata hiyo swali ni nzuri sana, na kwa sasa niruhusu niongee kama sauti ya watoto nchini Kenya ambao watakuwa wanaathirika sana na mambo ya plastiki. Itakuwa ni muhimu sana tuweze tukitafuta njia rahisi ama njia moja kwa moja ya kuweza kumaliza utumizi wa plastiki. Tunaweza kuanza kufanya njia mbadala ya kuweza kurahisisha maisha ya watoto ambao tuko nao nyumbani ama wao ambao wako katika community zetu. Jinsi umesema ya kwamba kwa nini leo ni miche? Ndiyo, miche ni mojawapo ya njia ambayo tunaweza kuuisha mazingira yetu kutokana na ile uharibifu ambayo imefanywa hata na mojawapo plastiki. Sasa kama shirika itakuwa ni mzuri zaidi ya kwamba tuweze kuona jinsi ambavyo watoto wanaweza kuwa na njia maisha resilience, ambayo hata kama kuna ubaya ambayo tunakumbana nayo kuweza kumaliza plastiki, waweze kuwa na maisha ambayo inaendelea. Na hii ni njia ya kufanya mazingira ihuishwe kwa njia ya hata hiyo miche ambayo umenenea. Tuweze kupanda miche na tuweze kuzingatia mazingira yetu ikue sawa, ili kwamba hata chakula iweze kupandwa na iweze kuzalisha. Lakini jinsi ilivyo, tukiwacha jinsi ilivyo, basi kesho itakuwa ni madhara kubwa zaidi kwa ajili ya watoto.
Matatizo makubwa. Asante sana Bi Elizabeth, nawe kauli yako ya mwisho.
Yangu ya mwisho ni kwamba kuna mingi ambayo tunaweza kufanya kukumbatiana na hili janga la uchafuzi wa mazingira na pia mambo ya plastiki, na mojawapo ni kama utetezi ambayo ni advocacy, ambayo mashirika tofauti ya kijamii yanaweza kuja pamoja yaendelee kuwa na mawasiliano na serikali zao ili kuhakikisha kwamba hili janga limeweza kusuluhishwa. Ingine ni mambo ya kufanya kazi kwa karibu na mashirika mengine in terms of partnerships. Tunajua kwamba kuhifadhi mazingira haina mipaka. Kila mtu ako na jukumu ambalo anaweza kufanya katika kapasiti yake, na mara mingi tunapata vijana, kina mama, ndugu zetu wanaoishi na ulemavu wamewachwa katika huu mjadala wa uhifadhi wa mazingira. Mara mingi especially kama kwa wale walemavu tunawaona kama wako kwa ule upande wa kupokea msaada, lakini wakipatiwa nafasi ya kuweza kuengage pia wanaweza kuwa na zile solutions ambazo wanajua zinaweza kuwasaidia kulingana na vile wana interact na environment na zile changamoto ambazo wanapitia. Jambo lingine pia ni partnerships. Tunajua in terms of support kuna development partners wengi huku nje ambao wanaweza kuja pamoja kutuletea fedha ili tuweze kukumbatiana na changamoto kama hili. Na tukirudi nyumbani kidogo, siku ya leo warsha huu unaangaziwa kule upande wa Lake Nakuru. Na ukiangalia historia ya Lake Nakuru, WWF ni mmoja wa wafadhili ambao wamekuwa wakisupport sana conservation ya Lake Nakuru. Walinunua shamba wakadonate kwa serikali, na kwa hivyo kuna wafadhili wengi ambao kule nje ambao wakikuja pamoja wanaweza kutusaidia kuangazia haya mambo. Na pia mambo ya mitandao ya kijamii, tumeona vijana kwa sasa wamekuwa very active in the space in terms of kusaidiana, kuhamasishiana kuhusu mambo mengi ambayo yanaendelea katika jamii zetu. Ukija mjini kama siku ya Jumapili utapata vijana wengi kule nje wanafanya content creation wakitumia mitandao ya kijamii. Kwa hivyo tunaweza kutumia hii kama venue moja ya kuweza kuhamasisha watu kulingana na haya changamoto tunazopitia.
Kama nafasi. Naam. Asante sana Bi Elizabeth. Kwa ufupi tu Bwana Wambua, pia kauli yako ya mwisho tu kwa ufupi tu, na ikikumbuka kwamba mitaa ya mabanda pia mara nyingine husahaulika na kule ndio huwa kuna uchafuzi mkubwa sana wa mazingira.
Asante sana. Nasema kwamba mazingira yetu ni uhai wetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu ako na jukumu ya kuhifadhi mazingira yetu. Tukiendelea kuharibu mazingira yetu, tunaendelea kujiweka kamba tanzi. Manake tukiendelea kuichafua, tunatoa hewa yetu safi kwa mazingira. Tukiendelea kuharibu hewa yetu, ni sisi wenyewe tunajiua. Kwa hivyo ningependa kuambia wananchi wote, kila mmoja wetu achukue, ako na jukumu lake na achukue wajibu wake.
Ana jukumu. Asante sana.
Asante.
Bwana Stephen Wambua, mkurugenzi wa masuala ya mazingira katika shirika la NEMA, Bi Elizabeth Wanja ambaye ni naibu mwenyekiti katika shirika linalofahamika kama Kenya Climate Change Working Group, vile vile Bi Emily Ouko, mtaalamu wa masuala ya mazingira katika shirika la World Vision Kenya, na Bwana John Kioli, mkurugenzi wa Green Africa Foundation. Nasema asante sana kwa muda, japo umekuwa muda mchache, lakini pengine nafikiri tutafanya muda mwingine tuweze kuzungumzia mapana na marefu kuhusiana na masuala ya mazingira kwa ujumla, mbali na kuzungumzia masuala ya plastiki. Nasema asante pia mtazamaji kwa kutazama. Tutarejea baadaye na taarifa za saa 7 mchana. Kwaheri kwa sasa.